Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa letu la Pentecost Worship Center hapa Nata ni kanisa ambalo limejikita sana katika kufundisha neno la Mungu. Tunaye mtumishi wa Mungu hapa ambaye amekuwa bega kwa bega sana na sisi muda mrefu mno tangu kazi hii imeanza, ameibeba kwa moyo wake wote. Mtumishi wa Mungu Bishop Philip Stanislaus, moyo wake uko kwenye kazi ya Mungu hii, na anashirikiana na watumishi wa Mungu wengi walioko mahali hapa, nikiwemo mimi, kwa ajili ya kutimiza maono ambayo Mungu amemwitia katika kazi ya Mungu hii. Maana nyakati hizi tulizo nazo, mafundisho mengi sana ya uongo yamezagaa maeneo mengi, hasa mafundisho ambayo sio sahihi ya kuweza kuwagribu watu katika akili zao na kuwapotosha watu wengi hasa. Na watu wengi wameingia katika nafasi hii ya kuitwa wachungaji au watumishi, lakini ukweli wenyewe si watumishi wa Mungu, lakini ni kwamba wanatafuta tu pesa. Sisi lengo la kanisa letu hili ni kumtangaza Kristo mwenyewe na uhalisia wa neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana sasa sisi hatuamini mafundisho hayo ya maji, mafundisho ya vitambaa, si vitambaa vya upako, si maji ya upako, si mafuta, si chumvi. Tunamwaminisha mtu amwamini Yesu katika uhalisia wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikutie moyo wazi ya kwamba endelea kubakia mahali hapa. Lakini pia msingi mwingine wa neno, msingi mwingine wa kanisa letu mahali hapa, tumejikita pia katika kuwaelekeza watu katika upendo. Upendo umeanza kupotea leo katika makanisa mengi, na makanisa mengi leo hii ukiingia hutaupata ule upendo halisia wa Kristo Yesu. Utakuta tu maneno mengi, lakini ule upendo halisi wa Kristo Yesu haupo. Kwa hiyo hapa tumeona tudhihirishe ule upendo wa Kristo mwenyewe, lakini tu si tu upendo tu, lakini ule upendo wa matendo. Lakini pia kingine ni kwamba kanisa letu tunaamini katika kuomba na kumfundisha mtu afanye kazi kwa bidii, kwa sababu leo hii makanisa mengi watu wanawaaminisha tu katika miujiza. Nataka nikwambie hivi, muujiza hauji bila kufanya kazi. Kwa hiyo lazima ukijifunza kufanya kazi, na ndio mafundisho ambayo tumeendelea kufundisha mahali hapa, na ambayo kila wakati akisimama kuhubiri au kufundisha mtumishi wa Mungu Bishop Philip hapa amekuwa anasisitiza watu wafanye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa hiyo usikimbilie tu mafanikio, kwa sababu mara nyingi watu wengi huwa tunapenda, kila mtu anatamani kufanikiwa, lakini huwezi ukafanikiwa kama hujakipata kibali. Kibali kwanza, baadaye nini? Mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta kwanza kibali. Kibali ukikipata tayari mafanikio umekwisha kuyapata. Amen. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Huu ndio mwaka wenyewe. Tembea na ile neno la kinabii. Kwa hiyo tunatembea na haya maneno, mwaka wa kibali na nini? Na mafanikio. Kwa hiyo tafuta kwanza kibali. Ukisha kukipata kibali, mafanikio yatakuja. Yatakuja tu mafanikio. Na usishughulike na mafanikio kwanza. Tafuta kwanza ushughulike na kibali. Ujiungamanishe na Mungu. Kae sawa sawa na Mungu. Umpendeze Mungu. Uishi maisha matakatifu. Fanya kazi kwa bidii. Unasikia? Jitoe kwa Mungu. Funga na kuomba. Mtafute Mungu kwa bidii. Kibali ukisha kukipata, umeyapata mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni rahisi kabisa. Shetani hapigani na mafanikio yako. Shetani anapigana na kibali chako. Maana najua kwamba kibali chako kikipotea, kibali chako kikiwa hakipo, maana yake mafanikio yako hayapo. Kibali kwanza, mafanikio yanafuatia. Usishughulike kwanza na mafanikio.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.